Kwa hasa za hadhi ya juu zaidi ni lejendari hasa wa riadha, namzungumzia Tegla Loroupe ambaye amewataka wanariadha kuweza kujitokeza zaidi katika mbio hizi, ikizingatiwa kwamba ndicho hasa kitovu ama chimbo la kuweza kuwapata ama kuzipata talanta chipuka na kuweza kuanzia mle wakiingia katika timu za wazoefu na kisha baadaye kuweza kuwakilisha Kenya katika anga za kimataifa. Msikize.
Based on that, the event now is bringing elite athletes to compete in this Keto event. When you tell a normal athlete and when there is no event and you ask, "Hey, can we go to Kawangware?" Do you think they will accept? No, because their mindset is only those when you go there, either you lose your telephone, either you lose many things or this. But because of this event, we bring them so that they can run. And also the kids or the families that lives in those areas realize that they are worth, whereby they bring also, the event brings outsiders back to the community. For me, I see this as a very novel event. This is where we are tapping on new talents. And when we have these new talents, it is benefiting the country. And therefore, what I want to ask athletes also, that let's come and support this event, because next we will go to other places, and we want also to make sure that we are in giving impact to the kids.
Tukiangazia sasa mashindano ya mbio za baiskeli ni kwamba mwendeshaji wa baiskeli wa kimataifa Kenneth Karaya ndiye mshindi wa mwaka huu wa awamu ya sita mashindano ya kuendesha baiskeli ya Arabuko Sokoke MTB Challenge ambayo yananuia kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kuhifadhi mazingira ya Arabuko na mida ya Creek. Karaya alimshinda bingwa mtetezi Evastus Gicheru ambaye alikuwa nambari ya pili kwenye mashindano hayo yaliyoanza katika hoteli ya Turtle Bay ya mji wa kitalii wa Watamu. Mkurugenzi wa A Rocha Kenya Collins Jackson amesema mashindano hayo yana umuhimu wa kuchangisha pesa ya madhumuni ya kutoa fedha kwa wanafunzi wanaotoka kwa familia zisizoishi kando ya msitu wa Arabuko.
Leo tumefanya race ya edition ya sita ya Sokoke. Leo ilikuwa mzuri, angalau hali ya anga ilikuwa hakuna ile jua kali sana, lakini changamoto ya mchanga bado ilikuwa, na pia wameongezea milima kadhaa na miteremko technical kidogo, although tumeride na competition ikakuwa mzuri.
Yeah, last time haikuwa hilly. So leo imekuwa hilly, so ili imekuwa more challenging, of which ni better for the riders. Lakini course ilikuwa kwingine juu ya mvua kuna kumechimbika, but all in all unabeba bike unapanda.
I'm doing this race for fundraising for asset scheme, which like provide bursary for the students around the Arabuko Sokoke.
We've had 71 people register for today's race, and we had 20 yesterday for the fun ride. We've had mostly local. There are international people, but they are living in Kenya residents. So last year we had someone from South Africa come. This year she was not able to, but we're planning next year to really make a plan to bring more people from overseas.
As Turtle Bay, as a large-scale commercial enterprise, we play a big role in community development and ensuring that the community benefits from the footprint we have in this region. Hence, A Rocha plays a big role in ensuring that the biodiversity in Arabuko Forest is maintained and all the flora and fauna is upheld as much.